Baraza la Taifa la Usalama Barabarani limefanya kikao chake cha kawaida cha kwanza kwa mwaka 2022. Miongoni mwa masuala yaliyojitokeza yamejadiliwa kwa kirefu na kufanyia maamuzi ni pamoja na kuweka muda wa ukomo wa ukaguzi wa magari kwa hiari katika ule utaratibu wa ukaguzi wa magari unaoambatana na utoaji wa stika za usalama barabarani, hasa baada ya magari hayo kukaguliwa na wakaguzi wa magari wa Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani. Zoezi hili la ukaguzi wa magari wa hiari kama mnavyokumbuka lilianza tarehe 23 mwezi Novemba 2021 baada ya uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani iliyofanyika kitaifa mkoani Arusha na ilizinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunapenda kutumia nafasi hii kuwajulisha wamiliki na madereva wa vyombo vya moto kwamba baada ya tarehe 30 mwezi Machi 2022 chombo chochote cha moto kitakachotumika barabarani kinatakiwa kiwe kimekaguliwa na kupewa stika ya usalama barabarani baada ya chombo hicho kufanyiwa ukaguzi na kupewa stika hiyo. Vinginevyo chombo hicho kitachukuliwa hatua za kisheria ikiwemo ya kutozwa fine ya kushindwa kufanya ukaguzi kwa hiari sambamba na chombo hicho kupelekwa kukaguliwa kwa lazima. Napenda kutumia nafasi hii kuwajulisha kamati za usalama barabarani za mikoa yote nchini kwamba mapato yatokanayo na stika na ukaguzi huo unaoambatana na malipo kwa stika hizo yatumike mapato hayo kwa ajili ya kununua vyombo vya usafiri yakiwemo magari na pikipiki zitakazowawezesha vijana wetu jeshi letu la polisi idara ya usalama barabarani kufanya doria na kupunguza changamoto nyingine za usafiri katika utekelezaji wa majukumu ya kusimamia usalama barabarani. Tunapenda kutumia nafasi hii pia kuwapongeza baadhi ya wamiliki na madereva wa magari ya abiria na ya mizigo kwa ushirikiano mkubwa wanaoendelea kutupatia katika usimamizi wa usalama barabarani hapa nchini. Pia tunatumia fursa hii kuwaonya wamiliki na madereva wa magari ambao wamekuwa wakitumia magari yao barabarani kusababisha ajali kwa kuendesha kwa mwendo kasi, lakini pia kwa kuyaingiza magari hayo barabarani yakiwa mabovu na hivyo kusababisha ajali kwa raia na mali zao.